Kwa mara nyingine tena, gonjwa la corona limeendelea kuwa hatari na tishio ulimwenguni, ambapo kwa sasa tayari watu zaidi ya 30,000 wameshapoteza maisha dunia nzima. Viongozi mbalimbali wa kitaifa, kimataifa na kidini kutoka katika maeneo yote duniani wamekuwa wakitoa tahadhari na kupiga kelele juu ya namna kujihadhari na ugonjwa huu hatari. Pia viongozi mbalimbali wa dini wamekuwa wakitoa wito kwa wananchi na waumini wao kufuata maelekezo ya Mungu katika kutenda wema kwa nia nzuri ya kuhakikisha kwamba ugonjwa huu wa corona unapata kuondoka katika maeneo yao. Leo Sheko TV imemtembelea mchungaji Malcolm Mzola wa kanisa la Hosana Ngome ya Yesu lililopo katika eneo la Msigani Nyakasangwe Wazo jijini Dar es Salaam, ambaye alikuwa na machache kuongea kuhusu neno la Mungu katika ugonjwa huu wa corona.
Asante. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Mzola wa kanisa la Hosana Ngome ya Yesu, nipo Nyakasangwe Msigani, kata ya Wazo, Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam. Ukweli ni kwamba hili ni jambo kubwa ambalo wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti wote sasa hivi kitaifa au kiafrika au dunia nzima tumekuwa na muda wa utulivu kuweza kusikia ni kitu gani tumefanya makosa mbele za Mungu na ni kwa nini hili limetupata. Na tunambariki Mungu wetu kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakiwepo viongozi ambao wanahimiza wa kutambua nafasi ya Mungu juu ya taifa letu. Tumekuwa na wiki kadha tukiwa kwenye maombi. Mpaka wiki hii niseme kwamba hii ni wiki yetu ya tatu. Tuna maombi ambayo tunaanza saa 1 mpaka saa 3, ile timu ya maombi kwa ajili ya kuomba juu ya jambo hili. Mungu aliponye taifa, Mungu aiponye Afrika, Mungu auponye ulimwengu wote. Na wakati tunaendelea, jana tumekuwa katika maombi ya toba. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekeza na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, basi anasema kutoka mbinguni atasikia na kuiponya nchi. Na kilichokuwa kimetokea wakati tunaomba toba, ulinijia mstari wa Ufunuo katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 5, anasema sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Nilizama kwa muda mrefu nikitembea na lile andiko, Mungu umesema hautatupungukia kabisa wala kutuacha kabisa. Ni kwa nini leo dunia inaangamia? Ni kwa nini leo mataifa yanaangamia? Ni kwa nini taifa letu linaangamia? Kwa nini Waafrika wanaangamia? Kwa nini mabara mengine yanaangamia? Ndipo ilinijia sauti, Roho wa Mungu akanipa sauti ya maagizo na maelekezo kwamba watu wangu wameliacha kusudi. Niliendelea kuabudu na kuendelea kuomba huku nikisikiliza sauti. Akanisemesha kwamba watu niliowaita wameliacha kusudi langu. Walioitwa kwa jina la Bwana ni wale waliopewa zile huduma tano kwa ajili ya mwili wa Kristo. Kumbuka dunia hii ipo mikononi mwa kanisa, na kanisa likiondolewa ndipo fujo ya ibilisi itafanyika. Lakini kwa kuwa kanisa bado lipo, maana yake ulimwengu upo mikononi mwa kanisa. Yesu anasema, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Maana yake leo hii ninapoongea ni kwamba Yesu alipokuwa anaeleza habari ya malango ya kuzimu, ni pamoja na malango ya kuzimu yaliyopitisha kitu kinaitwa corona. Mungu anailinda dunia, Mungu anawalinda watu wake, Mungu anatupenda wote, hata unayenitazama Mungu anakupenda. Kilichosababisha haya ni kwa sababu watumishi, Roho wa Mungu amenisemesha, watumishi wameacha kusudi lake. Ndugu mtazamaji, wakati Mungu amemuumba mwanadamu, aliumba ulimwengu wote, akamuumba mwanadamu. Hakumuumba mwanadamu aje kurelax duniani. Alimuumba mwanadamu akampa mamlaka, ile mamlaka yake aitawale dunia. Yaani mamlaka ya Mungu aliyoumba dunia aliamua kuiweka ndani ya mwanadamu. Ndio maana tunasoma kwenye sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo mstari wa 26 mpaka 28, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Maana yake wachukue mamlaka hii, tuwakabidhi chombo kinachoitwa dunia na viumbe vyote vilivyomo vitawaliwe na mamlaka ya Mungu ambayo inawekwa ndani ya mwanadamu. Ndio maana kwa sura ya mfano wake hivyo akatuumba akatukabidhi, lakini shetani alimtumia nyoka akawadanganya, akanyang'anya mamlaka. Ikaenda, Yesu akaja. Yesu alipokuja alisema, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Lakini wakati amemaliza mateso alishuka pande za chini katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 8, kwamba aliteka mateka, alileta zile kalama tano.
ikiwepo ya uchungaji, ikiwepo ya utume, ikiwepo ya unabii, ikiwepo ya uinjilisti pamoja na ualimu. Zile karama tano kwa ajili ya mwili wake Kristo, kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu. Lakini sasa wakati ananieleza akasema kwamba watu wameacha kusudi lake, mitume wameacha kusudi lake, manabii wameacha kusudi lake, wachungaji wameacha kusudi lake, wainjilisti wameacha kusudi lake, na walimu wenye kalama ya walimu, walimu wameacha kusudi lake. Sasa wanajenga Babeli, wanajenga vile wanavyofanya, wamejenga serikali zao, wamejenga utawala wao, wanafanya yale wanataka wafanye wao. Wapo wenye kuabudu vitu, wapo wenye kuabudu elimu walio nayo, wapo wenye kuabudu fedha. Akiwa na hela anajua kwamba ana kila kitu. Kwa hivyo Mungu amekasirika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekasirika. Niombe kitu kimoja alichoniambia kwamba endapo wachungaji, mitume na manabii, wainjilisti, walimu tutarudi tukanyenyekea chini ya mkono wake na kutubu na kukubali kubadilika, tukutembee kwenye kusudi lake aliyoziletea hizo kalama, mamlaka yake bado ipo. Atatuponya na korona, atatuponya na hii mauti. Yeye ni Mungu wa rehema. Ameniagiza niseme. Sasa nikasema nitasemaje? Ndipo nikaamua kuwafuata watu wa chombo hiki, kampuni ya TV. Mungu awabariki sana, kwamba mfikishe ujumbe huu watu wasikie. Mungu amekasirika kwa sababu kanisa limeacha kusudi, linajenga ufalme, wana udhehebu, kila mtu anaona yupo sahihi, kuuza maji, wenye kuabudu sanamu, wenye kutumainisha watu vitu baada ya kuihubiri Injili. Sasa hivi wote wameacha. Kwa hiyo sisemi kwamba mimi nipo sahihi au nani yupo sahihi, lakini Mungu analiangalia kusudi lake katika ulimwengu mzima, haangalii mtu mmoja mmoja. Maana yake ni jukumu la wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti, walimu, tutubu na kuomba. Mungu ataiponya dunia, Mungu ataliponya taifa, Mungu ataiponya Afrika. Imeandikwa katika kitabu cha Nyakati wa Pili ile sura ya 7 mstari wa 14 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu na kujinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, njia za kutumainishia watu vitu, njia za kuweka sanamu ndani ya nyumba ya Mungu, njia za kuabudu vitu, njia za kuabudu uchumi. Kuna watu wanajivunia, mataifa wanajivunia uchumi wao umekuwa, hawana Mungu hana sehemu tena katika mataifa yao. Wengine wanajivunia elimu, wana science, wanasema Mungu ana sehemu katika maisha yao. Mungu amekasirika, lakini tukitubu, yeye ni wa rehema, ataturehemu, tutembee kwenye kusudi lake. Yesu hajalichukua kanisa. Kama angekuwa limechukua kanisa, fujo zingeendelea kubwa zaidi za ibilisi shetani. Yesu hajalichukua kanisa lake. Kwa hivyo sisi wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti, walimu, tunapaswa kutubu na turudi kwenye kusudi la kupeleka injili kwa kila kiumbe. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki mtazamaji. Nisaidie kunipelekea ujumbe huu kwa watumishi na kwa mitume na kwa manabii. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Amesema halali wala asinzii, ila tumepoteza kusudi. Mungu akubariki sana. Asante.